Kweli imetokea jamani, walimwengu, walimwengu.
Ndio. Kwa hiyo nubocha mande i hata yo tenda butu buchichi buchichi kwa saranga. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Marehemu alijulikana kwa jina la Ngena Bawili. Amezaliwa Sebele, Fizi mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka wa 1994. Baba wa marehemu anaitwa Asukulu Bilali kwa jina maarufu Ile. Mama wa marehemu anaitwa Mulasi Isa binti wa Babinja pale Balolwa Fizi, DRC. Kwa hiyo marehemu ni mtoto wa Babungwe, nyumba ya Mlumba, familia ya Biebo. Masomo ya marehemu. Marehemu amesoma hadi kumaliza darasa la 3 sekondari. Ndiyo basi kazi aliyoifanya marehemu. Marehemu alikuwa Lodas hapa store, pia mwanamuziki lakini pia mwigizaji. Kuoa kwa marehemu. Marehemu ameoa mwanamke mmoja anayeitwa Cheka Sulubika binti wa Babungwe, ambaye amefanikiwa kuzaa naye watoto wawili wa kike, samahani, watoto wawili wa kike mmoja na mwanaume mmoja. Note bien. Ijulikane kabla ya hapo marehemu aliwahi kuzaa na mwanamke mwingine mtoto wa kiume. Kwa hiyo jumla ya watoto wa marehemu ni watoto watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja. Magonjwa ya marehemu. Toka mwezi wa 10 marehemu alianza kuugua mwaka wa 2021. Baada ya kupimwa iligundulika kwamba alipewa sumu ambayo ilitokeza uvimbe tumboni hadi kufanyiwa operation, na matokeo yake tumbo ilianza kuvimba na kukosa choo. Hiyo ilisababisha hadi kupoteza maisha yake tarehe 18 mwezi wa 5 2022 na saa 3:30. Kwa hiyo basi, kwa jumla marehemu ya maisha yake hapa chini ya jua amefanya miaka 28. Asante. Familia ya Biebo imemtakia pumziko njema.
Miwechi. Miwechi longe. Nato natenda miomo. Tomotenda miomo mbaka mbele na ake ake achi tanabola. Na ndume achanga. Ibicho tenda mbembe achi tende miomo. Mwichi ule wa kawaida. Sheta tobosa ola msawo na ocho uwebo. Kama uso tunga oyo watunga obe. Sheta bolo bolo itokelelesha na mbwechi ano. Tumoyo sembe tumoyole echa mbochwa netu. Tuanza mbwechi wetu ulunusuku sasa. Tumwakaluto lusuku lwa posho. Tunisemba benu bose ba utuwela ngena. Icho fariji bechuha. Tukeleleshe bino paka lusuku lwa posho twasangane ano twamwake luto lwa mbochwa netu miomo. Na tonanjisangana ano na sachi nachi majira ma Tanzania. Makole manga na abecha amwelele oniaba yebunde.
Kanisa, baada ya kanisa kijiji.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunakuwa haraka haraka. Kwa kweli marehemu tumemfahamu kwa jina kama lile ambalo mmelisikia jamaa inaenda kusema Ngena Bade. Ameenda kupata wokovu wakati anakuwa mgonjwa. Mke wake Ndio mshirika wa kanisa la Kadafe wa muda mrefu sana. Tuliona siku moja mke wake anafika kwenye sinagogi yetu, anatuambia kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu mume wangu ananiruhusu kuanza kwenda kanisani. Alafu alipopatwa na magonjwa hospitalini alikokwenda ndiko alienda kupata mwanga wa kuweza kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huko alihudumiwa na washirika na watumishi wa kanisa la CEPAC, ndo walikuwa wanamuombea kule. Alafu tulipoitwa sisi, mimi ndo mchungaji wa mke wake, tulienda nyumbani kwake, tukamuuliza ikiwa wale wachungaji walimfanyia sala ya toba. Akasema hapana, hawakunifanyia sala ya toba. Alafu tulifanya hiyo sala ya toba kama ilivyo kawaida, na akataka sana apate Biblia ili awe anasoma neno la Mungu. Naamini kwamba kwa muda wote alipokuwa yuko hai mpaka hivi amefikia kuhamishwa, alisoma neno la Mungu kwa sababu Biblia hiyo aliwezeshwa kuipata. Munisamehe kidogo, nitasema hili. Kijiji chetu kinapatikana kati ya F2 na AD pale chini ya kanisa la Methodisti. Ni kijiji kadogo tu, lakini kanaisha kubomolewa mara tatu kama sidanganyiki. Inabomolewa, wanaiba marido. Mkakijiji mwibe nini? Mimi nisema huyu ni mlevi huyu. Siku moja atakutana na Mungu. Na kitendo hicho nimekiishi na mimi tena leo. Naona ni wa vijana wa hizi village mbili. Nimeishi hicho kitendo mimi. Tumekuwa hapa sisi kama kijiji, tulifanya makesha pale, tulilala na saa 8 ya usiku. Nilipopata kausingizi kadogo tu, nilikuwa na simu yangu, nilikuwa na ile, ilikuwa mule muile nani. Alafu nilipata usingizi kidogo kwa kuangalia simu, haiko. Simu ya Android. Ninyi vijana ambao mnafanya hivi, kazi yenu uendelee. Simu nitapata ingine. Nitapata ingine bila shaka. Kwa muda usio mrefu. Kwa muda usio mrefu nitapata nyingine, lakini wewe unajichukulia laana na uendelee kubomoa kanisa namna ile. Mara tatu kanisa inabomolewa. Unataka kuiba nini humo? Basi tunasikitika, lakini tunafurahi kwa sababu Mungu amempenda zaidi. Tunaomba Mungu aweze kumlaza mahali pema. Na washirika wa Philadelphia tunawashukuru, endeleeni mambo kama hayo, kwa sababu ni muda mchache tu tulimpoteza mama pale ku Ede, baada haiyakuwa mwezi tena tunampoteza mwingine. Basi wamama wa baba, endeleeni kuwa na huduma kama ule tuliofanya huduma usiku, waliokuwa pale Mungu apate kuwabariki na muendelee na hali kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakufikia kubatizwa, ni magonjwa ndio ilimfanya kabisa asifikie katika hatua hiyo, lakini tunaamini kwamba alivyoenda kukiri ni kama yule mnyang'anyi aliyesulubiwa na Yesu msalabani. Yesu akasema leo tutakuwa na wewe peponi. Tunaamini kwamba alipokiri na kuendelea kumtii Yesu wetu, basi atakuwa amepokelewa kwa Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Kijiji, karibu, karibu.
Mimi nitaongea machache tu kufuatana na muda wenyewe mkisha repa. Tumekuja na dereva hapa, tumekuja tumeambiwa ya kwamba ni kufika tu na kubeba maiti na kuenda kusafirisha kule malaloni. Tangu asubuhi hajala dereva. Ndio tumekuja tumeambiwa kule. Tufai si kufika na kuchukua maiti na kuingiza ndani ya gari. Hilo ndio ilikuwa la kwanza kabisa. La kuongezea ni kwamba sisi kama vile kijiji tunasikitika kuachwa na kijana kama huyu maarufu, tena mtu mzuri sana katika kijiji chetu.
Tunayo masikitiko makubwa sana kwa kupoteza kijana kama huyu. Hiyo ni kweli kabisa. Na pamebaki pengo kubwa. Ikiwa kama pamebaki pengo kubwa, sijui kama tunaweza tukapata mwingine kama huyu kijana. Kwa hiyo ninapenda kuongelea ya kwamba tutakapotoka hapa kwenda malaloni, baada ya kutoka kule sisi sote turudie hapa. Sisi wote tuje hapa ili tupate angalau kidogo ile kijiji ambayo imeandaa. Kwa yeyote yule ambaye ana masikio, tunamhitaji asiende pembeni akishatoka kule malaloni. Tuje sisi wote hapa ili tukamate kidogo hiyo kwa ajili ya kuroanisha koo zetu. Tumeshakauka tangu mchana mpaka sasa. Kwa hiyo ninapenda kuongea tena ya kwamba muda umekwenda. Nikiwa kama muda umekwenda, tunahitaji ili nimkaribishe mama kiongozi wangu Dezone kidogo aje akaongea mawili matatu hapa, yuko hapa karibu tu. Mama karibu.
Nataka kuizima.
Jamani, kwenye zoni yetu ya pili, jamani, hata kambini kuna mambo ambayo mnayapeleka peleka yasiyokuwa na maana. Haya ndo mambo ya maana. Familia wanawaambia huyu kijana amepewa sumu. Mtu kama kijana ambaye atakuwa na faida ya kesho, alafu ndo hao anapewa hivi, sio vizuri. Jamani, tuwe wapendwa wa kupenda wengine wapendwa, tusiwe na makusudi ya aina hii. Hii ni kweli, mimi nina ushuhuda mkubwa kuhusu kijana huyu. Huyu kijana ilikuwa mwezi wa 4 stopa alifika pale. Alipofika pale, sisi wote na Watanzania tukaanza kulia tulivyomuona. Akasema ye mwenyewe kwenye chake, nimepewa sumu kwenye usingizi. Nikamwambia hamna, ngoja nikupeleke hospitali. Akakubali. Nikaenda naye mimi, wakanipa gari pale, tukaenda hospitali pale, akapimwa. Walivyopima wakaniita mimi ndani, huyu ni kaka yako? Nikasema eh. Akasema a, huyu yaani utumbutumbu wote una kazi, hata mpaka na roho nayo haina kazi. Mimi nina ushuhuda mkubwa sana wa huyu kaka. Basi nimejaribu tu nikajaza referral hivi, alikuwa na referral, alikuwa aondoke hiyo wiki ijayo. Nilivyoenda naye pale hospitali alipata referral kwa haraka, na nikamwambia natakiwa aende. Nikaja kumuulizia kwake, akasema ametoka kidogo. Basi na mimi nikasema hospitali ametoka kidogo. Jamani, tuwe kambini, tuwe tunapendana. Sio unapoona chanjo inakuja ndio wewe unaanza bwebwe bwebwe mambo ya kuongea ongea. Chanjo ya kulinda watu, wewe unasema ni chanjo ya kuua, wakati wewe ndo una chanjo ya kuua watu. Hiyo sio hakika. Maana sasa hivi chanjo ya matoni kwenye watoto ipo, lakini kuna watu tena Wakristo ambaye wamebobea, tena wachungaji ndio wanaambia watu usikubali kuchukua hiyo chanjo ya matoni, ndio sumu hiyo, wakati wewe ndio una sumu nyumbani kwako au kwenye kijiji chako. Hiyo sio kweli. Jamani, tuwe watu ambao wanapenda watu. Nina masikitiko makubwa sana kuhusu huyu kaka Ngena. Basi Mungu tu ailaze roho yake mahali pema, maana Mungu alisema na kufa utakufa, tumekubali hilo. Lakini kifo cha makusudi kama hichi tuache. Tuache kabisa. Nimeenda kwenye yule Devilesha amekufa, ni hivyo hivyo, amepigwa kwenye utumbo, alikuwa tena hana hata utumbo tena tumboni. Ni hizo hizo sumu zenu. Alafu mnachukua mambo kwenye mtandao, nimeona wamepiga chanjo ya corona watu wamefariki. Tuache hivyo jamani. Hata kama mimi ni Mkristo nitaongea. Hata Yesu mwana wa Mungu alimwambia Petro, kwa nini unataka uniue? Kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu. Ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wakati alipotaka kufariki alimwambia Petro mara tatu. Yaani yeye alikuwa na mwili na mimi nina mwili, kama vile wewe unaweza kata ukanifanya kama unavyofanya huyo kaka, kumbe tuache. Ndio machache ambayo nilikuwa nayo, sitaongea mengi. Ningeongea mengi lakini muda umeshaenda. Wamekosea kwenda kuchukua gari mapema, ndio maana nimewaambia watu wanapoanza ibada usichukue gari mapema. Hawa ni Watanzania wanakwenda Makere. Ungechukua hata gari ya polisi angekuja hapa hata saa 11 anatupeleka Malaloni. Na kama mtu anakufa ni kijana, kwa nini vijana msibebe mtu wenu kwenye mikono? Hayo mambo ya gari yanatoka wapi? Mimi nilikuwa natamani hata kama dereva atamruhusu aruhusu aende, ili mambo yaende taratibu, bado tuna muda.
Hiyo gari mshasamiri kama fulani ameenda kwenye gari ndo nini? Kama dereva alikuja ajala aende, mambo yaende taratibu ili tuende taratibu na ibada la mazishi. Juu bado mambo yako mengi, mmesema ana vijana, ana wandugu, ana marafiki, bado mapicha, bado nini. Sasa hivi ni saa 9. Dereva mwenyewe ana njaa. Ingekuwa ni heri tumruhusu aende ili ibada tuende nalo taratibu. Bado tuko kambini. Kwanza hata niwashukuru watu wangu wa zone ya pili, nawapenda sana, pamoja hata na majirani ambao wametoka zone zingine. Mnapopata msiba mnajumuika kwa wingi, hiyo nawapongeza sana. Vijana ambao wako hapa, ningeomba muinuke kwanza wima dakika hata 5 tu ili tumlaki mwenzetu ambaye anaondoka. Vijana wote hata na mabinti mnaweza mkasimama tu. Taratibu taratibu. Unaposimama unasimama taratibu. Nataka nimruhusu dereva aende. Na wakati tutakapopeleka maiti, sio zile tabia za vijana. Hivi niko naenda malaloni, japo mimi nakuwa mdhaifu, lakini naenda malaloni kwa makusudi. Wa vijana wanafanya hivi. Wale ambao watachukua maiti hapa ndio watafikisha hadi malaloni. Hiyo tabia imetoka wapi? Mbona tulipoanza mwanzoni hapa ilikuwa na wa mama na wa nani wote tunapeleka maiti taratibu mpaka tunafika malaloni. Lakini sasa hivi nyinyi watu wa Nyarugusu mmeshaona kama kifo kama ni kawaida kwenu kabisa. Wanasema wale ambao walibeba ale wapeleke mpaka malaloni. Tunabeba sisi jamani, mtu wetu anapokufa tunampeleka sisi wenyewe kwenye mikono yetu, ndio thamani yake ya mwisho. Wewe una siku nyingine ambayo utampeleka wewe? Hapo tumekuja hapa ni mwaliko wa nani? Aliyekualika, ambaye alialikiwa hapa ni nani? Apashe kidole. Kuna ambaye mwaliko umefikia nyumbani kwake ati njoo umealikiwa hadi ni nani hapa sema? Kila mtu amejialika mwenyewe, ngoja niende, ngoja niende. Sasa na unapopata mwaliko wa roho yako ambaye imekusukuma, basi fanya bidii. Hiyo ndio ilikuwa la kwangu. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Familia ina neno.
Miwechi benu na mwami wechi na imana ano shaimana lumbaka lwa familia na imana ano lumbaka lwa mzee wambo pino toshile na mio mwenga tatu wa kwanza natenda wa mwana wa mati yake achi wa abele iyona momo wa asato olo wanibo A D F D ya iba simu ya beni ene shimu shimani tendi e ni kwateleje ba wambaka bose ba ade ba mama bose ba ade bazee bose ba ade ninatenda baenda simu bino okay nimotenda bato bose ba ade tatuna enda bato ba FD ni biba enda simu bope baenda simu bale bato ba a lomba katole no utaratibu wilala miwe ami wechi naobe wa etabibu tatoba ndao ninaisemba o etebi tafadhali sana o etebi mbusuku ngamole wa klasi ya kwanza ya abele ya asato enda simu omanda nalangokwi anisine ya yelemba shikawa echa hali na uimato kama to echa hali ya so wa de village o eche hali uimato na kama to echa hali ya so ya wane ho eche hali pa o wa muda wainga peni miwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa sadaka. Tunaomba Sifa tuletee wimbo wa sadaka. Tunachangisha mchango kwa ajili ya kusaidia msiba jamani.
Shika maomwe wetu watoshika domolela etondo watoshika domolela lela watoshika domolela etondome.
We kaka we, kaka we, umekwenda umetuacha, umetuacha na majonzi simanzi, ulikuwa kipenzi chetu. Nimolela lela, nimolela, nimolela lela, nimolela, nimolela lela, nimolela, watoshika.
Ewe kifo umetoka wapi? Utarifu muda wala nyakati, najiuliza jibu sipati, jibu sipati.
Longe twalela betu twalela tatuna chebelela longe twalela. Tuliishi kwa amani tatuwaja tukuzani tunayapema kwa mzani mbona haya yaendani.
Siamini, siamini, hivi kweli imetokea? Oh, jamani walimwengu, walimwengu, mbona kama imekuwa so? Sisi twaumia, ndugu wanalia, rafiki na jamaa wanavyokulilia. Ewe kaka we, lala salama we.
Watoshika maomwe wetu watoshika domolela etondo watoshika domolela lela watoshika domolela etondome.
We kaka we, kaka we, umekwenda umetuacha, umetuacha na majonzi simanzi, ulikuwa kipenzi chetu. Nimolela lela, nimolela, nimolela lela, nimolela, nimolela lela, nimolela, watoshika.
Ewe kifo umetoka wapi? Utarifu muda wala nyakati, najiuliza jibu sipati, jibu sipati.
Longe twalela betu twalela tatuna chebelela longe twalela. Tuliishi kwa amani tatuwaja tukuzani tunayapema kwa mzani mbona haya yaendani.
Siamini, siamini, hivi kweli imetokea? Oh, jamani walimwengu, walimwengu, mbona kama imekuwa so? Sisi twaumia, ndugu wanalia, rafiki na jamaa wanavyokulilia. Ewe kaka we, lala salama we.
Watoshika maomwe wetu watoshika domolela etondo watoshika domolela lela watoshika domolela etondome.
We kaka we, kaka we, umekwenda umetuacha, umetuacha na majonzi simanzi, ulikuwa kipenzi chetu. Nimolela lela, nimolela, nimolela lela, nimolela, nimolela lela, nimolela, watoshika.
Ewe kifo umetoka wapi? Utarifu muda wala
Longe twalela betu twalela tatuna chebelela longe twalela. Tuliishi kwa amani tatuwaja tukuzani tunayapema kwa mzani mbona haya yaendani.
Peace, tutakukumbuka.
Siamini, siamini, hivi kweli imetokea? Jamani, walimwengu, walimwengu, mbona kama imekuwa so? Sisi twaumia, ndugu wanalia, rafiki na jamaa wanavyokulilia. Ewe kaka we, lala mama we.
Watashika maombwe wetu, watashika tomolela tondo, watashika tomolela lela, watashika tomolela tondo.
We kaka we, kaka we, umekwenda umetuacha, umetuacha na majonzi simanzi, ulikuwa kipenzi chetu. Nimolela lela, nimolela, nimolela lela, nimolela, nimolela lela, nimolela, watoshika.
Ewe kifo umetoka wapi? Utaribu muda wala wakati, najiuliza jibu sipati, jibu sipati.
Lunge twalela betu twalela tatuna kebelela lunge twalela. Tuliishi kwa amani, tatuwaja tukuzani, tunayapema kwa mzani, mbona haya yakaendani?
Siamini, siamini, hivi kweli imetokea? Jamani,
Moz Public TV kwa ujumla tunasema pumzika kwa amani ndugu Bakora Boy. Tuna imani Mungu atakupunguzia adhabu ya kaburi. Kwa pamoja tunasema rest in peace friends. Tutakumisi sana na sana itakumisi sana. Asante.
Watashika.